Mungu anatenda kwa wakati wowote ule. Kikubwa ni kukuza imani yako ili Mungu azidi kukutendea zaidi katika maisha yako. Ni muda wa ushuhuda. Nipo na dada atajitambulisha yeye anaitwa nani na Mungu amemtendea nini katika maisha yake. Mimi naitwa Regina Mloe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu.
Habari ya uzima?
Salama, namshukuru Mungu.
Amina. Jina unaitwa nani na umetokea wapi?
Naitwa Lilian Ndaji, nimetokea Midtown.
Aha, Mungu amekutendea nini?
Napenda kumshukuru Mungu kwa
Ndio.
I want to thank God.
kuwa toka nimeanza kukanyaga katika madhabahu hii.
From the time I came to this altar,
Ehe.
Namshukuru Mungu, kuna baadhi ya vitu ambavyo kwangu vilikuwa haviendi sawa,
I thank God.
Ndio.
Some things were not going well,
lakini namshukuru Mungu kwa upande mwingine amenitendea.
but I thank God on the other
Nini kilikuwa?
Na kikubwa zaidi
side, He has done me something.
Eh.
ilikuwa ni wiki la maombi ya mtu mmoja mmoja.
Ndio.
On the week of personal prayers, I was
Nilikuwa naumwa.
Ndio.
sick.
Nikajitahidi nikamwomba Mungu, naomba nifike katika ibada. Nikaja ibadani.
Then I came to this
Ndio.
Na nilipofika nimehudhuria ibada, baadaye nikarudi nyumbani.
service. I attended the service, and then I
Ndio.
Wiki lile lote nilikuwa naumwa.
went back home. In the whole week,
Unaumwa nini?
Mgongo ulikuwa unanisumbua. Alafu nikawa nahisi homa kali. Hela ya kwenda hospitali nilikuwa nimekosa. Kwa hiyo nikawa tu nipo nyumbani. Kwa hiyo baada ya kufuata vipindi vya mtumishi kwenye maombi ya night prayer Jumamosi,
Unasikiliza.
nikawa nasikiliza. Baada ya hapo kwenye kufuatisha maombi
Nikawa naona kuna nguvu ambayo inashuka ndani yangu
I was following through. Then I saw there
Ndio.
na uponyaji napokea.
is a power coming upon me, and I received healing.
Ndio.
Baada ya hapo Jumapili nikasema Mungu naomba nisaidie kesho angalau niweze kufika.
And after that, on Sunday, I told God I wanted to
Eh.
Japokuwa siku ya Jumapili bado afya yangu haikuwa sawa,
go to church.
Ndio.
Although I was not yet stable,
lakini namshukuru Mungu nikawa nimefuatisha tu kwenye redio na hapo
Ndio.
I followed the words on the radio on
nilibaki nyumbani.
Ndio.
Saturday.
Nikawa nimefuatisha maombi, nikajikuta na katika maombi wakati naendelea kuomba na kufuatisha maombi ya mtumishi,
As I kept on praying,
Ndio.
nguvu ikawa inashuka kama shoti fulani hivi ndani ya mwili
there was a power like
Ndio.
wangu.
Ehe.
electric shock upon me.
Nikajikuta naomba na nena, yani
Sawa.
Then I started speaking in tongues.
hapo hapo nikawa nimeinuka na kujikuta ile hali ya maumivu inaachia kabisa.
Then instantly I stood up, and that pain left me completely.
Ndio.
tayari maumivu yakawa yameondoka, maana nilikuwa nashindwa hata kukaa chini ndani ya dakika 5. Maumivu makali.
Na hayo matatizo ya mgongo labda yamekuanza kwa muda gani?
Mgongo huwaga unanisumbua, ni kama mwaka wa pili saizi. Kuna muda huo unauma, kuna muda unapoa.
Ushazunguka sehemu tofauti tofauti kupata kujua nini shida ya huu mgongo kukusumbua?
Kiukweli sijawahi kwenda hata hospitali kutokana na changamoto ambazo mimi mwenyewe binafsi ninazo
Changamoto gani tena?
katika maisha tu ya kila siku.
Changamoto gani? Kwa sababu nao wakamshinda kwa neno la ushuhuda na kwa damu ya mwanakondoo. Pale ambapo unashuhudia ndivyo ambavyo unazidi kumshinda shetani, kwamba umeongea kile ambacho Mungu ameweza kukutendea na kukutoa huko. Ni kipi hasa?
Kwa kweli kwanza niseme tu kwa ufupi, mimi hapa Makambako ni mgeni, sio mwenyeji.
Ndiyo.
Nimekuja kuanzia mwezi wa 7 tarehe 6. Kuna kazi ya saluni nilikuwa nafanya.
Okay.
Sasa baada ya kukaa toka mwezi wa 7 wa 8, mwezi wa 7 ule nikawa nasikiliza tu kipindi cha kwenye radio. Mwezi wa 8 ndo nikawa nimeanza kuja hapa kanisani. Kwa hiyo nikawa hivyo hivyo nahisi, yani kwa asilimia kubwa maumivu yanatokana na kutokana na muda mrefu niko na kazi za kusimama kwa muda mrefu, ndipo maumivu hayo yamenani, kwa sababu mwanzo nilikuwa na nyumbani niko najihusisha sana na mambo ya shambani.
Simama, kuinama. Kwa hiyo kwa sasa mambo
Mgongo ulinianza kunisumbua toka nilipotoka kujifungua mwanangu wa pili. Ndipo mgongo ukawa unanisumbua mwaka 2019. Ndipo mgongo ukawa unanisumbua.
Kwa hiyo ulipofika hapa kanisani hali yako ilikuwaje, na ulivyofanyiwa maombi hali yako pia ikoje mpaka sasa?
Kwa kweli toka nimefanyiwa maombi, siku ile ile nilihisi kuna nguvu ambayo inashuka ndani ya mwili wangu. Nikahisi kupokea uponyaji, maumivu yakawa yanaachia. Ndani ya dakika 5 nikajikuta niko mzima kabisa. Hata nikajaribu kukaa, nikajikuta nakaa tu vizuri bila shida. Hata ule muda ambao nilikuwa nashindwa kukaa, ukawa umepitiliza. Umeona, hata kulala usiku muda mwingine nilikuwa nalala kwa shida, lakini siku ile usiku nililala vizuri mpaka asubuhi.
Kwa hiyo sasa hivi umepona.
But now I'm completely healed.
Nimepona kabisa.
Asante sana, mpigie Yesu makofi katika jina la Yesu Kristo.
Clap hands for another thing.
Napenda kumshukuru Mungu maana amenitendea dabodabo.
Dabo dabo.
God has done
Kwa wiki
Eh.
double things for me.
iliyofuata
Ndio.
The following week,
ya maombi ya unabii huu uliofuata ya kupokea vilivyochelewa,
Ndio.
the prophecy of receiving what has
Vilivyochelewa.
nikawa nimetoka Jumapili nikasema lazima nikashuhudie kwa yale Mungu aliyonitendea kwa kupitia njia ya redio.
been delayed.
Ehe.
Nikawa nimetoka nyumbani na mwanangu, niko njiani.
Ndio.
Nafika maeneo ya NMB pale ili nisogee hapo Daniu sokoni nipande bajaji.
Ndio. Ndio.
Ghafla kuna chizi alikuwa ametokea nyuma yangu, wala
Eh.
Then there was certain crazy man
mimi nilikuwa sielewi.
Eh.
behind me.
Ghafla akawa amenipiga kwenye jicho, mwenyewe akawa amekimbia, kuna kitu alikuwa ameshika.
Then he bet me, then he ran.
Eh.
Nikapata maumivu makali sana mpaka nikajihisi moyo unaishi, yani naishiwa nguvu.
Then I had a strong pain.
Ndio.
Nilikaa pale kwa muda karibia dakika 45 nzima nasikilizia maumivu.
So I had to sit down for a
Ndio.
Na jicho likawa limevimba.
moment.
Eh.
Lakini nikasema Mungu, najua hivi ni vikwazo tu vya adui kutaka nisifike,
And my heart swelled.
Eh.
lakini na imani kwa maumivu haya haya nitaenda kuponea kanisani.
Then I believed I'm going to be healed when I come
Ndio.
Nikawa nimekaa pale, baada ya kuona kidogo kuna unafuu fulani, nikatoka, nikasogea mpaka kwenye bajaji, nikapanda, nikawa nimefika hapa kanisani.
to church.
Eh.
Jicho lilikuwa limevimba, muda mwingi nilikuwa nimelishikilia tu.
Pole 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 pole. Ehe.
Lakini namshukuru Mungu kadri maombi yalivyokuwa yanaendelea, maana
I thank God as prayers were
Ndio.
siwezi hata kuangalia.
proceeding.
Ndio.
Kadri maombi yalivyokuwa yanaendelea, nikakuta kuna nguvu
Mm. Ndio.
I saw there is a certain
ambayo naipata,
Ndio.
power that I got
na jicho kidogo kidogo nikifumbua, muda mwingine na mwanga unaniumiza.
Ndio.
Lakini kadri muda unavyozidi kwenda mpaka muda ibada ilivyoisha,
as time was going on during the service.
Eh.
nikajikuta naweza kuangalia hata humu kanisani.
I was able to
Ndio.
Na hata tulipomaliza ibada, nilivyotoka kwenda nyumbani,
look and open my eyes.
Ndio.
And when I was going home,
nikawa natoka naangalia
Ndio.
I was able to look,
mpaka ikafika jioni
Ndio.
reaching the evening.
nikawa nimepona, lakini japo kuwa bado jicho lilikuwa bado lina wekundu.
Pole pole. Ehe.
Namshukuru Mungu kwa kweli, maana kwa yale maumivu nilitegemea sitakuja.
Mungu akubariki sana.
Kwa saizi mambo safi.
Saizi mzima kabisa, namshukuru Mungu.
Hongera.
Asante.
Una kipi cha kumwambia huyu anayekusikiliza na kukutizama kwa sasa?
Kwa kweli mimi nachosema kwamba Mungu anatenda na anatenda kwa wakati wake. Kikubwa tu ni kuamini, na ukiongeza imani yako Mungu anafanya vile jinsi kadri wewe unavyoamini. Usipokuwa na imani na Mungu hawezi kufanya, kwa sababu anakuona huko kwenye mashaka. Ila unatakiwa ujikabidhi mazima, uamini kwamba hapa ninachokifanya ni cha uhakika, Mungu anatenda.